Carnival in Rio.
Bwana, nimekuta ubishani ubishani hapo naendelea endelea na mimi nikatia kidogo nini, si unajua eh? Brother, mambo vipi?
Hapo hapo.
Oji kabisa.
Fresh kabisa.
Eh bwana, mimi naitwa Iriona, unaitwa nani?
Mimi naitwa aka Samson Masanja kitu kutoka L City Mwanza TZ.
TZ. Hatari sana bro, mambo vipi?
Gudi gudi.
Oji kabisa.
Kama kawa.
Unaitwa nani mzee?
Naitwa Ziga Rastafarian.
Ziga. Rastafari yani.
Yeah man.
Umesikia jamaa?
Azam FC shabiki mkubwa kindakindaki lialia.
Lia lia.
Karibu sana bro. Yeah.
Azam FC. Bro, wewe timu gani wewe?
Mimi mwekundu wa Msimbazi mnyama.
Mnyama.
Mnyama wananchi hapa.
Hebu njoo kwa hapa hivi, njoo kwa hapa hivi. Kikosi gani ambacho ni cha gharama? Sister, mambo?
Poa vipi?
Shwari kabisa.
Ah, shwari kabisa.
Kabisa ni.
Eh, kabisa kabisa.
Mimi naitwa Iri, unaitwa nani?
Mimi naitwa Flora Ngowi.
Sasa hapo tunataka tu timu gani?
Mimi Simba.
Simba.
Eh.
Njoo kwa hapa basi. Eh bwana, kikosi gani ambacho kina gharama?
Ah, no.
Sasa tunataka tuone bilioni ziko wapi, milioni laki ziko wapi, au sio?
Labda nataka nikueleze ndugu mtangazaji, wewe labda unataka unishindanishe na timu gani kwa hapa Tanzania?
Hebu niambie.
Kwa sababu mimi kama mimi okay, kama ni Yanga, umesikia, kwa sababu huyu mimi simweki sana, umesikia?
Na Yanga, na Yanga, na Yanga.
Huyu anakuja vizuri, lakini kama kwamba mimi nataka niweke kwanza na Yanga kwanza, umesikia?
Na Yanga kwanza.
Yanga kwanza. Nitajie labda mchezaji gani ambao unaweza ukasema labda ambao amechukua usajili mkubwa sana kwa hapa TZ.
Kwa hapa TZ. Ndio niambie kikosi chako kina thamani gani?
Mimi ngoja nikwambie, yani yule unamwona Peter Banda, yule striker kutoka Malawi, yani unaangalisha wachezaji watatu wa Yanga. Thamani yake wachezaji watatu wa Yanga.
Yanga. Bro, umesikia huko?
Brother, nakwambiaje? Hamna timu kubwa kama Azam kwa sasa hivi ndani ya Tanzania.
Sasa unakosea. Tunaongea na Yanga, tunaongea na Simba.
Brother, huyu akija akisema kwamba alinganishe tu na Yanga, kweli wao ndo wa kujilinganisha wao, maana ni Kurwa na Doto. Lakini ukija upande wa Azam ndo timu kubwa na timu yenye gharama Tanzania kubwa hii.
Ndugu mtangazaji, kata kidogo kwanza.
Umeelewa? Ligi kuu Tanzania bara.
Kata kata.
Ukija kiuhalisia
Azam, umesikia? Azam sio timu kubwa. Azam ni timu ambayo ya miundombinu, sio timu ya mpira.
Sio timu ya mpira?
Azam sio timu ya mpira.
Azam ni timu bora, bidhaa bora.
Umesikia? Sio timu bora. Umesikia?
Azam ni timu bora.
Anasema sio timu ya mpira sasa.
Azam ni timu bora, bidhaa bora. Ukija chochote pale unakipata. Iwe ukwaju utajilamba, iwe chochote, iwe unga unakula.
Ndugu mtangazaji, nataka nikukate. Sisi pale tuna wadhamini ambao tunauza biashara. Kwanza mimi naweza kukatisha, huyu analeta matangazo ya biashara. Sisi tunatangaza mpira. Umeona? Huyu toka ameingia kwenye ligi kuu. Umesikia? Amechukua ubingwa mara moja tu. Umesikia? Mtibwa kapanda ile timu na uwekezaji wake ana zaidi ya bilioni 50 ameshatumia pale. Hana faida yoyote. Uwanja wake wenyewe ule pale unaingiza mashabiki 700. Lakini yeye hajaiki kuingiza hata mshabiki. Ule uwanja akicheza mashabiki 10. Anafanya faida gani?
Umesikia?
Nani kasema? Yule uwanja wanakuja wanaomba hadi shirikisho.
Shirikisho.
Wanakuja kuomba shirikisho wacheze pale.
Kikosi gani sasa kina hela nyingi eti bro?
Kafu. Kikosi chenye hela nyingi ni Azam hiyo, iko wazi brother.
Kikosi inaweza kama bilioni ngapi hivi?
Unaweza kuwa manager hawa mpaka wanaweza kugombana na Manara ni
Bilioni ngapi hivi? Bilioni ngapi?
Azam haina pesa.
kwa sababu ya Azam.
Mwekezaji Bakhresa ndo ana pesa. Azam haina pesa.
Haina pesa, si ndio?
Azam haina pesa. Wewe huwezi kucheza mpira ukaingiza mashabiki 10, umesikia, unapata shilingi ngapi? Angalia Simba na Yanga kwanza.
Sasa
Angalia ile movie. Wao wenyewe wawekezaji wale wamekuja Azam wenyewe wanataka mauzui kuja kuangalia Simba na Yanga kwa sababu wapate mauzui ili waweze kulisha lesho ya wananchi wa Tanzania ili waweze kuwekeza zaidi.
Ya wananchi.
Ndio maana nakwambia amekimbilia kuja kuleta. Ndio maana sisi Simba tumekataa ile mauzuri, tunataka tutumie sisi wenyewe mauzuri ili kuweza kupata pesa kubwa sana.
hapana, hapana, chanzo cha kugombana kwao Manara.
Bilioni 34 ambayo wamempa Yanga, umesikia, sisi tumekataa.
Na Manara.
Manara haingili kitu. Umesikia Manara? Umesikia?
Haya, njoo njoo bro, njoo njoo njoo.
Manara yeye kwanza si atuhusu sisi. Umesikia? Yule ni mtoto wetu, umesikia, kule ameenda kutafuta, umeona?
Manara. Njoo kwa hapa, njoo kwa hapa hivi.
Ameenda kutafuta pesa. Kwa kama
Umesikia bro?
Eh.
Huyu anasema kwamba kikosi chako hakieleweki na Azam hakieleweki. Hakina hela yetu, unasemaje?
Ah, kikosi ya Yanga iko vizuri na kinaeleweka. Mimi nataka nikuulize swali.
Inaeleweka.
Huyu nataka nimuulize, mimi namuuliza swali huyu anayesema kwamba kikosi ya Yanga kieleweki.
Njoo kwa hapa hivi, njoo kwa hapa hivi.
Haji Manara alikuwa Simba, alikuwa anafanya kazi, si ndio? Alikuwa alipo 700,000. Mimi nimempa milioni 9. Wapi na wapi?
Sasa ngoja nikwambie, Haji Manara anafanya kazi mbili. GSM na klabu ya Yanga. Umesikia? Haji Manara anafanya kazi mbili.
Kazi mbili.
GSM na Yanga. Haji Manara pale ameletwa na GSM.
Yes, Yanga.
Sio Yanga. Sio Yanga.
Sawa.
Kaletwa na Sio Yanga.
Umesikia huko?
Sasa GSM si Yanga?
Ndio. Wanachokisema wao ni vita ya kwao kwa wao. Umeelewa? Kwa sababu wenyewe wao ni walaji tu. Umeona? Tukija kiuhalisia suala la Yanga, Simba imeshindwa kumlipa Manara, iko wazi.
Ah, umeshindwa, si ndio?
Na ikaweka kwamba vipengele kwamba bwana wameweka hata wanataka kumlipa milioni 4, wakiweka kipengele kwamba asiende kulipwa na GSM.
Wameshindwa. Wameshindwa.
Na sawa.
Sasa iko wazi.